Salamu.
Tuzungumze michezo, tukianza kwa upande wa michuano ya CAF Champions League. Tutaka kufahamu kwa upande wako, ipi tathmini yako kwenye michuano hii ya CAF Champions League? Tumemtazama mnyama ameshindwa kujitetea kwenye michuano hii, lakini kwa upande wa Young Africans tumeona kile ambacho amekifanya. Kwa uzoefu wako, experience yako, pengine unadhani hii ya msimu huu ni surprise kinachotokea?
Surprise ya nini? Kila kinachotokea ni kwa sababu ya tulishajiandaa yatokee. Kwenye mpira surprise ni mara chache sana. Nadhani changamoto kubwa ni kwamba tulijipanga na haya yanayotokea kwa maana ya Yanga, kwa maana ya Simba, Azam na Singida. Kikubwa ni kwamba tulifanikiwa no matter what kuingiza timu zote nne kwenye group stage. Nadhani kwa mara ya kwanza ni mafanikio. Kazi kubwa tulionayo misimu inayokuja, sio msimu ujao, ni kumaintain hiyo status, na badala sasa ya kufikiria kuingia group stage peke yake, tuanze kufikiria kwenda mbele zaidi kama nchi, ikiwezekana quarter finals mwakani tuingize timu zote, baadaye nusu finals. Ili ushinde vikombe vya Club Champions ya Africa au CAF Confederation, lazima uwe na mazoea ya kuingia sana kwenye group stage nchi yako, kuvuka group stage kwenda quarter finals, kwenda semi final. Ni mara chache timu mpya yani tu iingie mwaka wa kwanza iende kushinda Champions League, yani ni mara chache sana, au Confederation. Kwa hiyo lazima tuanze kucheza mashindano, kuwapa exposure wachezaji na management, kwa sababu kujiandaa na mashindano haya inahitaji pia experience. Achana wachezaji tu kwenye pitch, hata nyinyi management, kwa maana ya uongozi, inahitaji experience. Unaenda mahali kama huna experience ya mambo haya unakuwa mgeni. Mi nakumbuka mwaka fulani tulikuwa tunatoka Ndola tunakwenda Kitwe. Kati siku za nyuma tulikuwa hatuna utamaduni wa kupeleka advance party timu za Tanzania, kwa maana hata mpaka timu ya taifa, mkenda mnaenda wote. Kwa hiyo tumefika pale, ubalozi wetu uko Lusaka, wale Nkana hawajaandaa basi wala wajile kutupokea. Ndola Kitwe hatuna mtu. Mungu ametusaidia pale Ndola kuna wafanyabiashara wengi wa Tanzania, tena matajiri, biashara ya mafuta, malori inamilikiwa na Waarabu pale wa kutoka huku Tanzania. Mimi bahati nina namba ya mmoja wa rafiki zangu ambaye anafanya biashara pale Ndola. Kwa hiyo tumekaa almost masaa 5 lounge mpaka yule umpate atuletee gari airport, tulete Kitwe. Lakini tungekuwa na advance party ambaye angetangulia, angewa mobilize wale wa Tanzania, akatafuta gari, akatafuta hoteli. Kwa hiyo yule mtu wa Ndola sasa ndo anahangaika kutafuta hoteli na nini na nini. Baada ya michuano ile sasa tukasema jamani, sasa lazima twende na kama club za wenzetu. Siku hizi wenzetu club zetu hizi kubwa mpaka Azam mpaka Singida, kabla ya kwenda kwenye maeneo mechi anapeleka advance party, anajua gari itakapokeaje, usafiri, wata train wapi. Kwa hiyo lazima kuwe na experience hiyo, sio lazima ya wachezaji peke yake, hata watu wa management. Lakini so far jibu la swali lako ni kwamba matokeo yote tumevuna tulichopanga.
Tukisalia hapo hapo kwenye michuano ya kimataifa, wiki iliyopita tulizungumza kuelekea kwenye michezo ambayo Simba na Yanga, Azam na Singida wamecheza weekend iliyopita. Kwa upande wa Simba, mechi nne mpaka sasa amefanikiwa kuvuna alama moja licha ya maingizo mapya ambayo yameingia kwenye dirisha dogo la usajili. Kwa sasa kuna haja ya kuwanyoshea vidole wachezaji kwa maana ndio wanahusika kwenye pitch, ama uongozi wa Simba unapaswa kujitathmini?
Si Jambo jema kulaumiana kwanza. Unajua Simba kuna mahali baadhi ya watu wanajua wameshakwama, hawataki kutamka ukweli. Wao wenyewe wanajua, sina haja ya kuambia. Yaani kuna mahali wameshakwama totally, wamekwama, na ni kwa sababu ya mentality. Unajua, hebu tuangalie viongozi hawa wa Simba wanakwenda na mabadiliko ya uendeshaji wa mpira hivi sasa. Maana wengi sasa hivi wanazungumza wamekaa miaka mingi, wanatakiwa waondoke, kuna mabadiliko ya kiuongozi, wenzao Yanga, watu wapya na nini. Ishu sio kukaa miaka mingi, wala ishu sio ujana. Ujana ni umri tu, fikra. Yaani mtu usidhani kwamba kuwa na miaka 27, 28 au 35 wewe ndio una fikra sahihi, alafu ukaamini mtu wa miaka 60 au 70 hana fikra sahihi. It's not true at all. Ujana ni namba tu. Perez anaongoza Madrid mwaka wangapi? Zaidi ya 25, 26. Yaani miaka walioingia kina Magori, kina Salim Try Again na viongozi wengine wa Simba, Perez tayari ni rais wa Real Madrid. Mpaka leo ni rais wa Madrid. Kwa hiyo issue sio miaka alokaa. Issue ni fikra zinaendana na matakwa ya sasa ya mpira. Na mtu akiniambia Magori toka mwaka 2000 namsikia, it's true. Kwani kuna dhambi? Je, lakini huyo Magori na wenzie wanakubali mabadiliko ya uendeshaji wa mpira wa sasa hivi? Mimi sitaki kuzungumzia habari ya umri, maana wengi sasa hivi unaona kwenye unajua viongozi wa Simba wamekaa muda mrefu. Hatujadili umri. Mimi nawapa mfano wa rais wa club namba 1 duniani. Club namba 1 duniani Real Madrid. Namba 1 duniani. Ahly si namba 1 Afrika. Madrid ndio namba 1 duniani. Yuko miaka mingapi? Kaja na policy chungu mzima. Mwanzo uchaguzi wa mwaka 2000 ameingia Perez, alikuja na policy ya Galacticos, kusajili wachezaji nyota duniani. Miaka ile Madrid wana Beckham, wana Zidane, wana Luis Figo, wana Raul Gonzalez, wana mastaa wote. Yaani wewe ukiwa star kwenye klabu yako, policy ya Madrid lazima uje kucheza Madrid na uchomoi. Walimtoa mpaka Figo Barcelona. Yaani Barcelona kumtoa mchezaji kumleta Madrid ilikuwa ni kitu kingine kabisa. Ronaldo, Cristiano, nani Dilima walimtoa Inter Milan. Walileta kila star. Lakini yule Fernando Perez, kama nimelitamka vizuri, au Fiorentina jina lake la kwanza, amebadilisha ile policy. Pamoja na kwamba wanaendelea kusajili mastaa, lakini tena hawaendi na mfumo wa Galacticos. Challenge ya uongozi wa Simba ukiniambia, bado wanaishi katika zama zile zile, sio swala namba, wala sio kufanya vizuri kwa Yanga ni kwa sababu yetu na viongozi vijana, ni kwamba wanaenda na matakwa ya soka la sasa, sio namba ya umri wao, sio namba hata kidogo. Viongozi wa Simba ukisoma mienendo yao wao binafsi, wanaamini kwanza wanajua kila kitu kwenye mpira wa kisasa, kitu ambacho it's not true. Yaani dunia sasa hivi, wakati sisi kwa mfano mimi wakati na msemaji pale, tofauti na miaka hii ya 2025 26. Sasa lazima kina Magori na wenzie wabadilike katika uendeshaji wa club, lakini sikubaliani na kwamba Eti umri wao kwanza, Magori ya miaka mingapi? Almost 60, 65, 64. Wale kina Sano kina Mangungu umo 60. Si ndio time ya kuwa viongozi sasa na kutoa ushauri, lakini wakubaliane na matakwa sasa. Hii ni 2026, tofauti na miaka wao wanaanzisha Friends of Simba 2021. Enzi zile wakawa wanakutana Membasi Hoteli, wanakutana Serena, wanakaa Kibo. Dunia sasa hivi ni nyingine. Yaani hilo wakikubaliana nalo tu kwenda na matakwa. Sasa Yanga advantage yao, licha kwamba viongozi wa kamati ya utendaji wengi umri wao mdogo, labda ni watu wana usasa katika baadhi ya mambo, wanaendea mambo kisasa. Wanaendea mambo kisasa, lakini sio kwa maana ya eti ya umri kuyaendea mambo. Kuyaendea mambo yani ni mimi sio muumini sana wa namba za umri. Unaweza ukawa na umri mdogo ukafanya mambo ya hovyo, akatokea kiongozi wa miaka 70 akafanya mambo ya maana sana, na tunayaona hata katika masuala ya kisiasa. Wako viongozi wamepewa majukumu wakiwa wadogo kabisa, lakini huwezi kulinganisha na watu ambao wana umri mkubwa miaka 70, 75. Kwa hiyo umri just mnasema nini? Namba. Haya,
Haji, umezungumzia issue ya usasa wa klabu. Wakati Pitson Mosimane anaondoka katika upande wa kikosi cha Mamelodi Sundowns, alizungumza kwamba sisi ni ngumu kushindana na timu kutoka upande wa kaskazini. Umezungumzia issue experience, lakini aligusia zaidi issue za muscles, kwa maana ya kushindana na hivi vilabu kimisuli, bajeti za pesa ambazo wamekuwa wanaziweka, na tumeona timu zetu kwa misimu ya hivi karibuni bajeti zao kwa msimu inaweza ikafika mpaka bilioni 28 mpaka bilioni 29, ambapo ukiangalia Mamelodi tukiachana na Ahly, wana uwezo wa kusajili kwa mchezaji tu mmoja kwa shilingi bilioni 5 mpaka bilioni 7. Unaiona safari ya timu zetu kwenda kucompete na hizi timu kwenye michuano ya CAF Champions League pengine labda kwa baada ya miaka mingapi? Kwa sababu kuna swala la kiuchumi umetuacha mbali na umezungumzia experience, lakini Pitson naye alizungumzia swala la kiuchumi.
huwezi ku compete na Ahly sasa hivi. Huwezi compete na Mamelodi sasa hivi. Tutafluke, tutumie lugha ya kufluke. Yaani Yanga na Simba zinaweza kashinda ubingwa wa Afrika. Yanga wale wanaweza kushinda ubingwa wa Afrika hata this season. Si wamo kwenye bado. Lakini tuko tumefluke. Ugiriki alifluke kushinda ubingwa wa Ulaya 2004, alifluke. Alifluke mbele ya magiant kama Portugal, walikuwa na kina Figo, kina Ronaldo, kina Deco, kina walikuwa na timu ya hatari kabisa. France walikuwa na Thierry Henry, Zinedine Zidane, Patrick Vieira, sijui nani, England walikuwa na, lakini yule kapenya kapenya kapenya, kenda kachukua kikombe, kafluke. Hata sisi tunaweza tukafluke, lakini kucompete, consistency ya kupambana na Ahly, Mamelodi, Wydad, lazima tujipange. Hatuna mipango thabiti sisi. Unajua nyinyi mnazungumzia kusajili. Mimi nawaambia kwenye magrupu yetu, kusajili wachezaji kwa dola milioni 5, 7, 8. Lakini wana invest pia kwenye youth program zao. Sisi ukiacha Azam nao bado hawajaifanya katika ukubwa wake sana, lakini huwezi kulinganisha na Simba na Yanga. Sisi tunafanya kama maonyesho, yani tunafanya kwa sababu tu kanuni zinatutaka tuwe na timu za vijana, lakini hatujawekeza very serious kwenye soka la vijana. Bado tunaamini katika kununua, na wachezaji wetu tunawanunua hawa ni wa dola 200,000, 300,000. Hawawezi compete na wachezaji wa Ahly, hawawezi kucompete na wachezaji wa club za Kiarabu. Si bado hajafikia. Kwa mara ya kwanza na waibia siri na hii exclusive. Unajua Fei Toto wiki hii Azam, mimi nakwambieni kwa sababu mimi nilishirikishwa katika hili jambo, simo katika mambo ya mpira sasa hivi, lakini nina marafiki zangu wako Holland kule wakanitafuta wiki nzima hii, bwana, sisi kuna klabu iko Libya. Nimeona mahali kina Hanso ameandika Lakini hawakuipata in details. Sasa mimi nawapa in details. Sababu Azam wamekataa $4 million kwa ajili ya Feitoto. Dola sio milioni 2 na laki mbili, milioni 4 dola. Yaani uone Azam wana nia gani kwenye mpira wa Tanzania. Umekataa kabisa. Wale Triple sio inaitwa timu gani? Ahli Tripoli mpaka wamepagawa, nikionyesha message kama umepagawa hivi. Dola milioni 4. Umwambia hataki. Hataki. Hauzi kwa sababu tuna matarajio naye. Ana biashara na sisi, anatusaidia kwenye klabu yetu, anacheza vizuri. Ile siku ya mwisho aliotumia message ya kwamba deal haiwezekani, ndio siku Feitoto kafunga goli mechi na wakauliza wao unasemaje? Ndio na Nairobi City. Mimi nikasema Feitoto milioni 4. Milioni 4 anachukuliwa mchezaji kutoka Antwerp kupeleka Roda JC, kupeleka Kael Salautan, sijui kupeleka timu gani, wamekataa. Mi Yusuf rafiki yangu. Kwa hiyo wamenitumia wale kwa sababu ya urafiki wangu na Yusuf, labda nijaribu kumconvince. Na nimemconvince kweli kweli kwa sababu na nikazungumza na Fei. Fei kasema mimi sina shida. Kakaangu, mimi sina shida. Klabu ikiniruhusu na kwenda. Kanaambia kabisa very clear, sina shida. Lakini Azam wako serious. Yanga na Simba hakuna klabu ile yoyote katika hizo mbili dola milioni 4 ingekataa. Nakwambia ni ukweli. Wallahi nakwambia hakuna mchezaji dola milioni 4. Dola milioni 4 wamekataa. Ni basi tu kwa sababu wenzetu tunawachukulia poa kwa sababu bado hawana fans. Lakini wako serious.
Ilikuja ofa ya Chama na Miquissone hapa.
Dola ngapi? 600,000, 700,000 ndio ofa zetu. Ngoja ni lakini sasa sijui mtafanyaje.
Mambo kwa ushahidi.
Anaitwa sitaki huku jina mlisome huko. Umeona hii? Huyu agent anajua Kiswahili.
Kweli bwana. Kweli bwana.
Eh?
Kweli.
Dola milioni 4 na nikamtumia tajiri. Mimi sina kifua, nawaambia kwamba Azam wako faster kwenye mpira. Hakuna timu Tanzania inaweza kataa dola milioni 4, haipo. Dola, ngoja ni message ya tajiri mtaiona namba baadaye, mtaanza kumpiga mizinga bu. Dola milioni 4. Hawa yani wanaonyesha how serious kwenye football. Sio kila ofa unaikubali. Mimi ndio maana nimwambia Azam wapambane sasa. Mwaka huu wameingia group stage for the first time. Wa maintain your status. Wataisaidia hizi Simba na Yanga. Wenzetu wana invest pia kwenye football, youth football sana kuliko Simba na Yanga. Sisi tunapenda shortcut. Maisha ya Simba na Yanga nimeishi. Challenge ya klabu hizi kubwa ni shortcut. Kwamba unataka matokeo leo, it's fine, kama Madrid, kama PSG, lakini lazima wakati tunataka matokeo leo tuinvest kwenye program za vijana na watoto, sio zile za kufanya show off, za kikweli kweli kabisa, ndio tutakapoweza compete na hawa majanti. Wenzetu wananunua, Ahli wananunua, Mamelodi wananunua, lakini nenda katika nani kishawahi kwenda Morocco hapo?
Mimi
Kenge, ushatembelea Wydad Casablanca klabu yao? Ushaiona ile mipango yao, football academy yao?
hatari.
Ni kama zaidi ya club za Europe. Sasa wale wamejiandaa, ndio maana mwanzo swali lenu nikasema sisi hatujajiandaa kushinda ubingwa wa Afrika. Tukishinda tutakuwa tuna fluke. Italetea tabu najua leo kwa baadhi, lakini mimi sinajua, I don't care. Mtu akiniletea tabu mimi siogopagi, nishavuka level ya kuogopa ogopa. Ni kwamba sisi tuna fluke. Matokeo yoyote tutakayoyapata club za Tanzania kwenye Champions League, kwenye Confederation ni fluke.
Hatujajipanga wala hatujajiandaa kiakili kushinda Champions League Afrika. Sisemi kwamba hatuwezi kushinda, naomba ieleweke. Tunaweza tukapapatua papatua tukashinda, tukashinda, tukashinda.
Na haja hapo hapo uliishia kuitabiria Young Africans kwamba ndio itakuwa ni timu ya kwanza kuleta ubingwa wa CAF Champions League. Nini ambacho ulichokiona? Kwa sababu kwa sasa hivi unachokizungumza ni kwamba hatujajiandaa kuweza kushinda ubingwa wa Afrika.
Nilisema katika kipindi cha miaka minne ijayo, mitatu minne ijayo, ambayo inawezekana, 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 kwa sababu unajua kuna seriousness kwa Yanga ambayo Simba sioni, angalau kwa mfano. Oh. Mheshimiwa samahani kidogo, niko namaliza meeting. Waambie tu watu wengine waendelea. Bado hapo, haina shida, haina shida. Haya. Wanakwenda kujenga. Mimi namjua Ghalib. Ghalib ukishamtangaza, hata kama lile jambo alikuwa analiingiza na kutoa, hapendi kushindwa. Watakwenda kujenga kabisa, wala watu wa Yanga wasio na wasiwasi. Yaani mimi na uhakika mradi ule unakwenda. Kama kashinda tenda wamemtangaza, hawezi kukaa ati akisema unajua kaanza. Baadhi ya wenzetu haoni haya kusemwa kaahidi hiki hapo hajafanya, haoni haya. Ghalibu ana haya kidogo ili yani ana soni. Alafu unajua hapendi
Kudogosha.
hapendi kudogoshwa, hapendi kudhalilishwa mitandaoni, lakini baadhi yetu sisi unaweza ukaona sehemu bwana hajajenga, hajafanya hivi, kaidi na asijali chochote na maisha yakaendelea. Sasa hiyo ndio advantage ya Yanga. Kwa Yanga watajenga kwa sababu mfadhili wao, mdhamini wao ana ile soni ya kusema ili washaniandika, washanitangaza hawa kina Hersi, mimi itabidi niingie. Unless akikataga kitu, mnavyomjua Ghali. Msifanye. Angekuwa alitaki, anasema msinitangaze. Ngojea kwanza akifanya delay. Lakini kama akakubali, Yanga wakamilishe tu mchakato. Na niliwahi kumwambia Hersi, wewe huna legacy utakaoiacha, kwa sababu miaka minne si rahisi kushinda ubingwa wa Afrika. Alivyoingia tu madarakani, huwezi kushinda ubingwa wa Afrika 2022 mpaka 26. Legacy utakaoiacha Yanga pekee kubwa ni kujenga uwanja. Hili kwa sababu unaye Ghalibu atajenga. Ghalibu anakaa kwa siku anazungumzia project ya Yanga hata mara tatu mara nne. Ile seriousness ipo. Sasa kwa hiyo seriousness ndio inarudi pale pale kwamba wanaweza katika kipindi bila kufluke wakainvest very serious kwenye youth program, wakasajili, wakaendelea kusajili. Maanake wengine wasitafsiri kwa mimi nasema wasajiliwe, kina Depo, kina Depu si nani wasajiliwe, lakini wakati tunawasajili hawa lazima tuandae watoto na vijana. Yanga iliyofanikiwa, yani mpira ulipofanikiwa sana in terms of performance, kwa maana inawezekana wengine wasema wakati ule mbona hajashinda klabu bingwa Afrika, hajaenda World Cup, sawa, lakini tulipokuwa na wachezaji kweli, wale wachezaji walikuwa wameandaliwa na Yanga hao hao, kina Adolf Richard, kina Mkweche, kina Juma Pondamali, Mohamed Yaya Tostao, Kasim Manara, walikuwa prepared almost kwa miaka mitano sita, na asilimia kubwa ya wachezaji ndio wakatupeleka Lagos 1980 na wakacheza AFCON ya kwanza. Lakini wale walitoka kwenye timu za vijana, tena za watoto, sio za vijana. Professor Victor aliweka. Kwa hiyo Yanga wana background na wana identity ya kuzalisha vijana. Miaka ya 90 alikuja Mwalimu Tambwelea akazalisha kina Anwar Awadhi, Silvatus nani yule anaitwa fullback ya kulia, hata Salvatore Edward, Silvanus Ibrahim, kuna kina Mwalimu Salero Mario, alileta vijana kina Mzee Abdalla. Kwa hiyo anayo hiyo nani. Sasa mimi ningetamani sana, pamoja na kwamba wanakwenda kujenga uwanja Yanga Africa, Nataka niione. Unajua seriousness sio kwamba mpaka ufanye show, ufanye press conference. Tuione kwa matendo dhamira ya uongozi wa Yanga kwenye uwekezaji kwenye soko la vijana. Itawapa fursa baada ya miaka 4 ijayo kuleta kikombe cha Afrika. Ningetamani kabla Mama Samia hajaondoka siku moja awaite Ikulu, sio kwa kufika robo finali, awaite Ikulu pale kwenye meza kuwe na Champions League Africa. Italeta heshima. Tushafika mahali hapo. Ligi yetu umesema ya ngapi kwa ubora? Ya? Sasa ligi ya 5 kwa ubora haijawahi kupeleka timu semifinal Champions League. Ligi ya 5 kwa ubora viwanja havijai. Ligi ya 5 kwa ubora mapungufu chungu mzima kwenye nani maamuzi ya marefari. Wanatupa ligi ya 5 kwa ubora kwa sababu kuna investment imewekwa labda na Azam. Lakini Simba sasa hivi wanacheza mechi pale kwa Mkapa. Juzi nilikuwa angalia mechi yao. Azam TV hodari kwenye kutengeneza hizi content. Zile kamera zao zinapiga ile kijukwaa kile chenye washabiki tu. Azam hongereni sana. Lakini sasa kuna wakati lazima wapige kote. Wakipiga wote, even Yanga Amani Stadium watu 15,000. Watu 15,000. Just imagine mechi na Ahli. Lakini bado CAF wanasema hii ligi ya 5 kwa ubora. Twende. Ligi ya 5 kwa ubora lazima iendane na mazingira. Juzi nimeangalia kweli kabisa sasa, mechi na Ahli. Mechi Simba wanacheza na Esperance. Wanapiga pale Azam, wana watoto wazuri sana makamera hao. Anachukua na yule mchanganya picha afanyi makosa, lakini akiufunua wote, kote hamna watu, kote hamna watu. Sasa hii leo tunafanya uchale, tunalifanyia uchale wenyewe. Tunalifanyia wenyewe uchale. Lakini mimi nasema hizo ni changamoto tunaweza tukazitatua. Hizo sio kubwa sana, ni kukaa watu wetu wazitatue. Na mwisho kabisa ni washukuru na nyinyi waandishi, bado mnaendelea kufanya kazi kubwa. Nyinyi ndio mnaofanya hii ligi iwe ya 5. Wala sio kuna ubora wowote. Nyinyi ilichangamsha changamsha yenu kwenye mitandao ya kijamii na Watanzania kwa ujumla ndio mnafanya hii ligi ionekane ya maana. Unajua juzi nilikuwa naangalia Ahli wakati wanakuja hapa kucheza na Yanga, wakaposti mule comment zilifika kama 2000, 1000 kama na 900 zinatoka Tanzania. Yaani sisi tuko hodari kwenye mitandao ya kijamii. CAF wanaona likio jambo linalohusu Tanzania, engagement inakuwa kubwa sana. Kwa hiyo CAF wanapenda hivyo vitu. Na inaonekana yule Motsepe ni mshabiki wa siasa za football za Tanzania. Kwa hiyo na kazi kubwa mnaifanya nyinyi, ndio ma content creators wetu wa football. Endeleeni hivyo hivyo, lakini msisite kuwakumbusha na msio waoga kwamba kuambia ukweli pale viongozi wanapofanya vizuri tuwapongeze, lakini pale ambapo wanateleza tuwaambie, msio waoga. Wengine sisi legacy tulioiacha ni kuwa wa kweli. Haitasemwa leo, lakini baadaye itasema mimi mkweli kwamba hiki kitu sicho sicho. Na ndio maana ujue sisi wengine ukishakuwa mkweli sana nchi hii upendezi pendezi kidogo, lazima unuke nuke hivi. Lakini kwa sisi ambao tuna ukinukanuka unakuja unachukua kwenye huku basi ndio nakwenda. Lakini sasa sisi wengine hatuwezi kuona, mimi siwezi kuona kitu hiki sicho alafu nikaogopa kusema hiyo siwezi. Inanikosti, sio kwamba inanikosti.
Inakukosti.
Inanikosti mara nyingi, inanikosti kwa sababu naweza nika lose vitu vikubwa kwa sababu ya ukweli wangu. Shida yangu mimi sijali, yani mimi siko tayari kuona kitu hakiendi nikaogopa kusema. Kwa level yote lazima nitakwambia tu hii sio. Nikiamini katika haki, hasa ile jambo nikiamini katika haki na nikiamini ninayo fursa ya kuambia, nitakwambia tu. Haijalishi utachukuliaje.
Na mimi advantage yangu situmii lugha ngumu labda ya kukutukana labda kwa wala hawapendi kukosolewa. Aina ya viongozi tulionao Afrika, hasa hawa viongozi wa mpira wa Tanzania, wanapenda kusifiwa. Yaani upambe upambe hivi kusifiwa sifiwa tu, lakini ukiambia hiki sicho, challenge hiyo mimi nikuta sana. Siku moja nitaandikia kitabu. Mimi nimepata misukosuko nyie kwenye mpira. Nyie watoto.
Eh?
Allahu akbar. Mpaka nimechoropokea kwenye udiwani.
Eh.
Ah! Mimi kwenye mpira wa Tanzania huna yani nimepata yani kwa sababu watu wetu sio wa kweli.
Eh. Umepata challenge.
Yani mimi sasa nawezaje kuona kitu cha hovyo alafu nikakaa kimya kisa siwezi. Kwa hiyo
Mimi Haji naomba nikurudishe kwenye ule mchezo wa Simba pale Benjamin Mkapa. Moja ya tukio ambalo limewagusa watu wa mpira wengi ni lile tukio la mwenyekiti wa klabu ya Simba, namzungumzia Mangungu, namna ambavyo walishambuliwa pale uwanjani. Wewe ni mtu wa mpira, ushakutana na sekeseke za namna hii nyingi sana. Anachopitia Mangungu ni sahihi? Na kwa nini timu ikifanya vibaya basi lawama zote ni kwa Mangungu, timu ikifanya vizuri pongezi zinakwenda kwa upande wa mwekezaji?
baada ya kunigombanisha.
Nataka kupata mtazamo wako, ni sahihi anachokipitia bwana Mangungu?
Unajua Mangungu naye kinachomponza ni ule Dar es Salaam. Unajua sisi watu wa Dar es Salaam kuto kujali kwetu wakati mwingine kuna tugharimu sana. Mangungu ni mtu wa Temeke, of course kwao Kilwa, lakini mtu wa Temeke kakaa gerezani, kakaa Kariakoo. Kwa hiyo ule undava na usela unamponza, anakuwa kila jambo yeye bangusilo, lakini hakupaswa kuwa bangusilo kwa hivi sasa. Mimi nafahamu uendeshaji wa vilabu ndugu zangu, wengi mnaozungumza hata waandishi hamjui. Mimi najua uendeshaji uzuri. Mimi ni pengine naweza nikawa binadamu pekee niliyohudumu Simba na Yanga, tena current, sio kwamba ana tena kwenye management, binadamu pekee historical. Kwa hiyo navijua vilabu hivi kama nimevizamie. Mimi najua pale Mangungu hana chochote Simba, chochote. Yaani nina hakika mchezaji gani Simba kasajiliwa mpya?
Loemba.
Eh?
Kuna kina Loemba wale.
We.
Luemba.
Loemba kina Gwe.
Wallahi nina hakika Mangungu alikuwa hajui mpaka muona airport kama si. Na hakika wallahi wa billahi nakwambia. Na hapa kwa uendeshaji wa vilabu vyetu, na hapa Luemba kamuona airport kama sie. Kamuona airport pale kama mlivyoenda nyie waandishi na siku ndio tumemsajili Luemba naye anaingia ana mgugo. Kaka yangu unajua uendeshaji wa vilabu, nimekaa mimi Simba, nimekaa Yanga, una cha kunieleza? Yaani najua hana anachokijua chochote, ni bangusilo. Kosa lake ni moja, mambo hayaendi vizuri, achia. Point yangu umenielewa?
Ndio sahihi.
Yaani pamoja na kwamba anaonewa, lakini kama watu wameamua watu wote wakuonee wewe, basi waachie timu yao, si basi? Kwa sababu unadhalilishwa, unatukanwa, unataka kupigwa. Juzi kuna mtoto mmoja mdogo mdogo wa miaka 20 anataka kupiga Mangungu. Mangungu kishakuwa mbunge, Mangungu kishakuwa kiongozi, anadhalilishwa. Wewe unapewa kesi ambayo sio yako. Baadaye haki na batili itajulikana. Sasa hivi waachie bwana basi. Kwa nini anadhalilishwa? Mangungu ana familia yake, ana mji wake. Maisha ya Mangungu watu wengi hawamjui. Nadhani Mangungu kwa sababu ni Mswahili. Mangungu kaishi Amerika miaka years and years and years, sio mshamba. Unadhalilishwa na hawa watu wajinga wajinga wanakutukana kwa kosa ambalo sio lako. Waachie basi. Unakuwa una lose nini? Una shughuli zako, una biashara zako. Usipoachia utaona wewe labda unafaidika. Mimi na hakika jamani, nakwambieni Mangungu hana anachojua chochote kuhusu Simba. Ule wenye kiti wake kwa pale rubber stamp, kazi yake kufungua kikao. Nimefungua mkutano, nimefunga kikao, hamna ubwabwa hapa. Lakini hana anachojua, hana. Sasa unatukana vile na watoto mpirani. Ya nini Maulana? Hivi vilabu utakuta vimeajiri watendaji, vimeajiri watu chungu mzima.
Lakini wallahi wanaofanya shughuli za operation utakuta mmoja au wawili katika klabu zote hizi. Wako watu ni rubber stamp tu kwamba ile kuonekana, si meneja mkuu, sijui CEO, si nikwambie ni rubber stamp. Nitawakwaza wengine, lakini si ndio ukweli? Tumekubaliana tuseme ukweli, na sisi tumeambiwa kullul haqq walau kana murra, sema ukweli japokuwa unauma
Ndio. Nauma.
mbwembwe tu, lakini nataka kuambia ukweli, Mangungu wanamuonea. Challenge nilionayo ya Mangungu, kwa nini uachii? Unatukanwa. Sisi tuliokuwa pembeni tunajua. Mimi nimekaa Simba almost 6-7 years, najua kwamba uendeshaji wa klabu ya Simba na ujua uendeshaji wa klabu ya Yanga. Nikiona kitu nasema huyu fulani, huyu fulani. Hata usajili wa wachezaji hawa, na ikafanyeni utafiti, makocha wanashaurika kidogo sana kwenye usajili wa wachezaji, hawatalipenda hili neno. Mchango wa makocha, wako wachezaji wanasajiliwa na makocha kwa mapendekezo, lakini wengi wao, sio wote, wengi wao wanasajiliwa kwa interest za viongozi. Mangungu anahusika vipi? Kwa sababu yeye sio katika wale viongozi ambao wanaingia kwa sababu unajua mnaweza mkakutana kwenye bodi au kamati ya utendaji, alafu kuna kamati ya utendaji ndani ya kamati ya utendaji au bodi ndani ya bodi, ndio inafanya mambo yote. Na wataka kuwaambia kwamba kama kuna jambo tunatakiwa tukalisimamie ni michakato ya mabadiliko ya miundo ya klabu zetu, lakini tukiendelea hivi tutaendelea kufluku, tutasajili, atakuja Aziz Ki, atatoka Aziz Ki, atakuja Chama, atatoka Chama, atakuja Aishi Manula. Tutaendelea kupiga maktani. Hatuko serious, tunafanya jambo nusu nusu, tunafanya jambo nusu nusu. Siku nyingine nitawaambia mengi zaidi wakati namalizia kuandika kitabu. Mwaka huu nimeingia kwenye mauchaguzi nikasitisha kutoka mwezi wa 6, lakini Mungu akinipa uhai na majaliwa, wakati natengeneza kitabu changu cha maisha ya mpira wa Tanzania, kuna mengi ambayo nimeyabaini. Ukiyasema waziwazi wanaweza wakakuvizia hawa, wakakupiga kabali. Kwa hiyo lazima useme kwa tahadhari, kwa sababu unalinda, inagusa maslahi ya watu.
Ni kweli.
Walinda, lakini bado niwapongeze uongozi wa Azam, uongozi wa Simba, uongozi wa Yanga, wameturudishia ile heshima kuingia katika top 5 ya ligi. Lakini pia niseme la mwisho kabisa, tumshukuru sana Rais kuweka hela kwenye viwanja sio mchezo.
Haji, nikurudishe nyuma kidogo, wakati unaondoka kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, kulikuwa na maneno mengi yanazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba hujaondoka vyema, kuna namna viongozi wa klabu hiyo walikuwa hawakutendei haki. Inaelezwa kwamba wanachokipitia Simba kwa sasa ni kama laana ya Haji Manara, kwa maana tangu umeondoka upande wao wamesahau kabisa kuhusu mafanikio. Unaliamini hilo?
Siamini kabisa. Laana labda itokane na wao wenyewe kujichuria, lakini sio kwa sababu mimi nina nguvu gani? Mimi sio mtume, sio walii wa Mwenyezi Mungu, mimi sio nabii, sio chochote, mimi ni mtu tu. Wala hata nilipoondoka sijawahi kusema kwamba wasifa. Nilisema tu kwamba hawatachukua ubingwa kwa miaka 10. Hilo nalisisitiza.
Hiyo ndio inatafsiriwa kwamba inawatafuna,
Hilo nasisitiza, hawatachukua kweli.
ndio laana yenyewe hiyo.
Sio laana, ni maneno ya kimichezo ya kimpira.
Benfica shekuambiwa hivyo, lakini Benfica shekuambiwa hivyo watachukua ubingwa wa Champions League mpaka leo.
Na kocha wao.
Mimi unajua nikwambie kitu, bado nina marafiki wengi Simba. Baadhi ya watu kweli nilikosana nao. Mimi sikukosana na klabu ya Simba.
Nilikosana na baadhi ya viongozi waliokuwa na nguvu Simba, ambayo kanipelekea niondoke, na kwa sababu walinitengenezea, unajua mimi kilichonikwaza, walitengeneza mazingira bila Simba siishi, bila Simba hakuna klabu nitakaweza kufanya nayo kazi. Ndio hicho tu. Klabu nyingine zilikuwa na hamu, yani wakati mimi niko Simba zina hamu ya kumpata Haji Manara, alafu wewe unaniletea. Sasa nikasema hapana. Lakini sio kwamba niligombana na watu wa Simba wote. Kuna baadhi ya viongozi mpaka leo tuko nao, tunaongea, Mangungu mmoja wapo, au kina Sano, wote hao tunaongea nao. Hata juzi rais wa zamani wa Simba Evans Sabie ndo aliniajiri, kina Saidi Tuli wajumbe wa kamati ya utendaji, tunaongea tu. Mpira huu sio uadui. Hata mimi sasa hivi sipo Yanga, lakini naongea. Wakati mwingine nampigia Evans nani Hersi, namwambia bwana, kuna jambo moja mbili tatu, hebu lifanyieni kazi. Kwa mtazamo wangu fanyeni kazi. Na hata hii mechi, kwa sababu tuna vikao vya council hapa vinaanza, wallahi nilitamani hii mechi ya Morocco niende, nilitamani sana, na nimwapigie baadhi ya rafiki zangu tuangalie kama inawezekana tupate flight ya kesho twende Morocco, na mimi nina visa tayari, kama tuende tukaunge mkono Yanga yetu. Kwa hiyo bado tunaendelea kushirikiana, ila Simba lazima waangalie walipojikwaa, wasimwangalie Haji Sunday Manara aje toa laana. Sina mamlaka wala sina nguvu ya kiungu ya kuwalani, ila najua hawatachukua ubingwa mpaka 2030.
Ni kwa nini?
Sasa si shekhe,
Na inatajwa pengine ni kama uliliona hili baada ya miaka fulani ndio maana ukaamua kuachia timu yao.
niliona katika mtazamo gani? Wakati ule natoka nilizungumzia habari ya neno, sijui kama mlitafsiri vipi, chupli. Mimi sipendi mambo ya chupli.
Ujanja ujanja.
Ujanja ujanja, kitu cha kona kona, mimi sipendi. Mpira shida yake zimepitiliza. Yaani kuna mambo niko subirini, sitaki kumwaga nini mnasema. Subirini tuzindue kile kitabu. Mtashangaa kwa sababu nimeweka kwa data, mimi mtu wa data ujue. Tarehe fulani ilitokea kitu fulani, kitu fulani. Nataka kitabu changu kiwe sehemu ya kitabu kitakachosomwa sana kwenye nchi hii. Sijaacha kitu. Kitakuwa kinakusisimua wewe unaosoma. Utakuwa unatamani ufungue kurasa mwingine. Kuna mambo mengi hayataki kusemwa. Lazima katika nchi kama zetu wajitokeze watu wa sacrifice maisha ya wengine kwa, yani maisha yao kwa ajili ya wengine. Tutausaidia. Mimi mpira ni maisha yangu, lazima niusaidie, lazima niseme. Nimekutana na vitu vingi vya ajabu kwenye mpira. Sio Simba, sio Yanga. Ingawa Yanga kuna, unajua Yanga kuna kahali fulani hivi, sitaki kukita kastaarabu, ka ustahimilivu. Ukitaka kuamini, juzi nilikuwa namsikia Julio, watu waliotumikia Simba zamani, sio tu wasemaji au viongozi, waangalie hata wachezaji na makochi, mahusiano yao na watu wa na sasa hivi na club ni madogo kulinganisha na Yanga. Leo ukienda kwenye magrupu ya Yanga unamwona Lunyamila, Salvatore Edward wanakuja mpirani, kina Abedi Mziba juzi nimemuona Misri. Simba hawawezi kufanya. Huwezi kumuona Maulta Soma, huwezi kumuona Mogera, huwezi kumuona. Hawatengenezi connection. Yaani Simba hawatengenezi connection. Mimi hapa nilipo naweza katoka hapa na gari yangu sasa hivi nikaenda mpaka Kaunda. Watu wakakupa heshima, semaji wetu wa zamani, ukakaa pale ukanywa chai, ukafanya hiki, ukazungumza na wenzio, ukawashauri. Simba msemaji wa zamani Ezekiel Kamwaga asogei pale, hawezi kwenda. Wala hawezi kumsikiza, anamuona wakati mtu amekaa miaka na miaka. Kaduguda akisema anaonekana kama chizi tu. Haiwezekani. Mtu kwa katibu mkuu anawezaje kuwajui kitu? Yaani unajua kuna ile ujinga kwamba tuko sisi. Niliwahi kuisema wakati ule niko Simba. Alikuwepo mchezaji mmoja anaitwa Omari Gumbo.
Amefariki nadhani.
Amefariki, yes.
Omari Gumbo alikuwa makamu mwenyekiti wa Simba nadhani chini ya Dalali. Sio Dalali. Kama sio Dalali ya Denrage.
Aden.
Aden. Akawa anataka complimentary ticket, free pass ya kwenda uwanjani. Mimi nikiwa msemaji nikamkuta pale, nimeenda Msimbazi, wenzangu wamemnyima. Makamu mwenyekiti katoka kama miaka kabla yetu sisi kama miaka 4, 6, 8 wanamnyima, waambia zimeisha. Na mimi najua zipo. Licha ya kwamba makamu mwenyekiti wa zamani kacheza Simba, ananyimwa complimentary. Yule imemkuta kwenye ngazi anashuka analalamika. Mimi kwa umri yule ni babangu, nikamwambia twende juu. Bwana, naomba complimentary yangu. Akamkabidhi. Nenda mpira. Nenda. Vitu kama hivyo Yanga huwezi kuvikuta. Lazima uheshimu watu waliotumikia klabu ile kwa namna yoyote iwe ya uongozi, ya kiuchezaji. Ndio Simba hawaheshimu wachezaji wao wa zamani. Kuna ma legend pale Kibadeni kila siku analalamika. Mogera ndo kabisa. Mogera kafunga pale, alikuwa Michael Mogera alikuwa akigeuka hivi anafunga tu. Nyie mjamuona? Akigeuka hivi goli, yani akigeuka tu goli, akilifesi goli hivi goli. Yaani Mogera akipewa mpira afu kalifesi goli, ana mpira goli manake. Hakuna kitu kingine, hakuna kukosa, hakuna kupaisha. Goli. Yule ni star mkubwa. Malota Soma amemwita mpaka Boljagla aende pale aone shughuli. Aende pale aone shughuli. Lakini Yanga si unaona bwana, wanakwenda Mziba leo, kenda juzi nimemwona wapi Cairo. Hey.
Tekeo.
James nani Abedi Mziba. Kwa hiyo Yanga kuna connection fulani ambayo inatufaa. Hata mimi leo nikitoka hapa napita pale. Na ni njia yangu kubwa, nikienda na wasalimia wazee pale, vipi hamjambo, shikamoni, basi unachela kao unaondoka. Simba yuko kwenye kata yangu. Nikasema da, sasa hawa wako kwenye kata yangu ya Kariakoo. Nataka niwatembelee. Sio wataniambia wewe uliondoka hapa. Hawajui mimi diwani pia. Lakini juzi kulikuwa na nini shimo kubwa, wenzangu wakanambia pale jirani na klabu ya Simba, tumeenda tumelisimamia. Nadhani na nyinyi mlikuwepo. Bado zote club zetu ziko Kariakoo na tuendelee kushirikiana. Wala sio mwaka mmoja. Ana uwezo wa kucheza. Umemwona juzi, angalau yeye ndo anazima, anakuja, anaweka kwenye mashimo. Chama ni best. Hilo jina la Mwamba wa Lusaka nilimpa mimi ujue.
Nakumbuka vizuri sana.
Kwenye wakati wa utambulisho wake nilitoa jina la Mwamba wa Lusaka kwa sababu yule shekhe ni hatari. Kichwa chake kinafikiri kwanza utulivu wa Chama hana mchezaji yoyote Tanzania.
Sasa ni wakati sahihi amerejea ndani ya klabu.
Sasa wakati ni uongozi na kocha wao, lakini Chama is the best, best player, best, best. Katika miaka 10 sijamuona mchezaji mwenye utulivu ndani ya box au uwanjani anayemzidi Chama. Miaka 10 nyuma sijamuona anayemweza Chama kwa fikra za uwanjani. Chama anaweza kapasiwa mpira sehemu ambayo wachezaji wote wa Tanzania atakupapatua kupiga. Chama akalala nao ule mpira kabisa. Beki kama anapiga anakuja. Kwa hiyo ni mchezaji kwa ligi ya Tanzania ilivyo dhaifu. Narudia, ligi ya Tanzania ilivyo dhaifu.
Ndio.
Chama sasa hivi anakosa speed, lakini Chama anaweza kucheza mpaka 2030.
Ipi moment nzuri sana kwa Chama wakati unamzungumzia? Mechi gani ilikufurahisha?
Ile mechi na Nkana Red Devils ile ilikuwa balaa kubwa. Ile ilikuwa balaa kubwa. Chama mmoja wa wachezaji ambao nilitokea kuwapenda sana. Hata ujaji wake wa Yanga katika jambo lililowahi kunivutia sana kwenye mpira ni Chama kuja Yanga. Chama kwangu ni aina ya wachezaji, utulivu wake. Mshawahi kumuona? Hebu katafuteni clip. Kuna mchezaji alikuwa anaitwa Redondo, lakini alikuwa anacheza midfield ya nyuma wa Argentina. Utulivu, yani unajua hawa wachezaji wote wazuri. Tuna wachezaji wengi sana wazuri, tuna midfield wengi sana Tanzania wazuri. Wanakosa utulivu.
Juzi nilikuwa naangalia mechi moja hapa, nikasema si ilikuwa Yanga au ya Simba, nikasema ile moment ile Chama goli. Na nilikuwa na wenzangu, naambia ile moment ile ile Chama goli. Sababu angefanya utulivu ambao wachezaji wengi hawana. Sijui kwa nini hawajifunzi. Mimi ningemshauri Chama aongeze mkataba, aendelee kucheza Tanzania. Ligi ya Tanzania kishaimudu, anaweza mpaka 2030 atacheza. Akimaliza wakati huu anafanya afanye training ya coaching. Maarifa alokuwa nayo yule anaweza akawa kocha mzuri sana. Yaani sasa hivi kabla haja staff rasmi, wenzetu Ulaya mchezaji sio mpaka ana staff ndo anaanza mafunzo ya ukochi. Akiwa katika miaka yake ya mwisho ya uchezaji, ndio umeona wakina Carrick, kina Giggs ana staff mwaka huu, mwakani anapewa Manchester. Kwa hiyo tayari ana license ya UEFA na kwa hiyo ni vizuri akaanza sasa hivi, atakuja kuisaidia klabu yake, lakini atakuja kuisaidia nchi yake pia.
Haji, swali la mwisho. Nadhani siku ya wiki ya mwananchi, mmoja kati ya wachezaji ambao uliwa criticize sana alikuwa ni Celestine Ecua kwa zile nafasi ambazo alikuwa amezipata kwenye mechi hiyo, na ukampa ushauri kwamba hii ni Yanga, kwa sababu unaweza ukafanya mistake ya kwanza, mistake ya pili, watu wakashindwa kufanyaje, kukuvumilia. Nimeona kuna kitu ambacho kimeanzishwa sasa hivi. Ulimzungumza pia Pacome, ukasema kwamba ulimuona baba yako, uliona baba zako wadogo, lakini ukasema kwamba kwa kitu alichokuwa nacho Pacome wana vitu vya kujifunza kutoka kwa Pacome. Nimeona kuna mijadala ambayo inaendelea mitandaoni ikimhusisha mchezaji mpya wa Simba Anicet Ahoua, wakisema kwamba ni zaidi ya Pacome. Hicho Haji umekiona?
Wakati mwingine sisi wasemaji tunaweka mbwembwe tu katika kunogesha mambo. Mimi niliwahi kusema Simba ni zaidi ya Barcelona. Tena sio Barcelona hii ya Xavi, Iniesta. Wakati mimi mwenyewe nasema sasa, ila mimi muongo hapa. Mimi mwenyewe nilikuwa nasema kimoyomoyo nasema hii kamba ndio kuwapiga watu. Lakini sasa ndio katika kunogesha mambo. Tafuta kwa sababu yeye nilikuwa natafuta washabiki. Ile tumetoka kupigwa 5 na Vita, tumetoka kupigwa 5 na Ahli. Alafu una mechi Jumanne, ushamaliza Ijumaa. Unatakiwa ujaze watu pale, sura umeikunja. Nikamwambia Patrick Nyembele nataka kipindi. Vipindi vyote vya michezo wiki ile ibidi nivichukue nijaze watu. Patrick akamwambia mtashinda, nikamwambia Simba ni kuliko Barcelona. Kuliko? Ndio. Sio kwamba nilikuwa namaanisha, kwanza niliyotendea dhambi sana Iniesta na Xavi na Messi. Lakini kwa sababu nilikuwa na langu, kasema bwana dhambi hii nitafanya istighfar baadaye. Sasa hawa kina Pacome ni best. Pacome ana footwork nzuri, ni wachezaji wachache sana ana uwezo wa kudagli dagli, haliogopi boksi, wachache sana wanaocheza ligi yetu. Yule Ecua sio alipata maradhi gani? Kwa sababu ni mchezaji mzuri, sijui kitu gani. Hivi vilabu vyetu wakati mwingine hata sijui, lakini mchezaji mzuri, ana footwork. Sasa huyu mwingine wa Simba, hebu tumpe muda. Huwezi kumjudge mchezaji kwa mechi moja mbili. Mimi sijamuona vizuri, lakini tumpe time, tumpe time. Kumkompea na Pacome ambaye kisha prove ni mchezaji mzuri ni kutomtendea haki Pacome. Pacome ni best player kwa level zetu. Juzi nilikuwa nawaambia watu Pacome akiwa fit Yanga anashinda na Al. Bahati mbaya tu tokea lile goli, lakini alikuwa katika top. Second half kidogo timu ilishuka, lakini first half sasa Pacome anazima anakuja. Wachezaji wa Tanzania sio kwamba hawawezi kuja, waoga, wanaliogopa boksi. Pacome anazima, anazimia huku ujue kwenye goli lao. La goli lao anakuja anapiga 1-2 na kisha na dagli anaingia. Kafunga magoli mangapi? Anaweza kukevu, anaweza, alafu kwa sababu keshaaminika kuna mambo anafanya Pacome. Mchezaji mwingine ukifanya ukikosea jukwaa litatukana. Pacome akikosea confidence, ana confidence. Unajua ukishapata confidence unaweza kufanya chochote.